Niseme kwamba ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutia nguvu mimi na nyinyi waandishi wa habari toka tulipoanza ziara hii Jumatatu, tukianzia wilaya ya Ilala, lakini pia tukaja wilaya ya Kinondoni na Ubungo na hatimaye leo tumehitimisha wilaya ya Kigamboni na Temeke. Imekuwa ni ziara ambayo imekuwa na mafanikio. Ninaomba niendelee kuwashukuru na kuwapongeza sana kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam UWT kwa jinsi ambavyo walikuwa wameiratibu ziara hii, nikianzia na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam UWT, lakini pia viongozi kutoka kwenye mawilaya kwa maana ya katibu na mwenyekiti, lakini pia na viongozi wote wa kutoka kwenye kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mlikuwa mmejipanga na ziara hii na hatimaye leo tumehitimisha salama. Ziara yangu kama ambavyo nilisema toka mwanzo ilikuwa ni ya kuongeza nguvu kwenye jumuiya ya UWT kwa maana ya ngazi ya kata, na hasa ikizingatiwa kwamba tunaelekea kwenye chaguzi mbalimbali. Nafahamu kwamba kutakuwa kuna vikao vingi, kwa hiyo nikaona iko haja niweze kuongeza nguvu. Si kama viti havipo, vipo. CCM ni chama kubwa, CCM ni baba lao, kwa hiyo viti vipo, lakini nimeona kwamba niongeze kwa sababu daima hakuna kitu kimewahi kutosha. Kwa hiyo nimeona kwamba niongeze ama niongeze nijazie kidogo pale ambapo pana utoshelevu. Kwa hiyo niseme kwamba ninashukuru nimeweza kukabidhi viti 1020 kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, na viti hivi vimetolewa kwenye kila kata kama ambavyo tumeweza kuona. Lakini pia sambamba na hilo, kwenye ziara yangu niliweza kuongelea ama kuendelea kuwaomba viongozi wangu kila wanapokuwa wanasimama na kuzungumza na Watanzania, basi waweze kuongelea masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na masuala mazima ya kimaadili. Ukatili huu mimi nimekuwa nikiutizama kwenye pande zote mbili, kwa maana watoto wa kiume pamoja na watoto wa kike, kwa sababu haubagui kwamba huyu ni mtoto wa kike ama huyu ni mtoto wa kiume. Watoto wa kiume wamekuwa wakifanyiwa ukatili, lakini pia watoto wa kike wamekuwa wakifanyiwa ukatili, wanawake wamekuwa wakifanyiwa ukatili, lakini pia tunaona kuna wanaume nao wanafanyiwa ukatili. Kuna kile kikundi, si kikundi, si ni chama cha wanaume wanaonyanyasika na wake zao. Kwa hiyo ukatili uko kwenye sehemu zote. Ndio maana nilikuwa ninaendelea kuomba kwamba kama Watanzania kila tunapokuwa tunasimama turejee kule nyuma, kwamba nyuma watu waliishije, watu waliishije, basi yale maadili ya nyuma pamoja na uzungu ambao tunaenda nao, lakini pia yako mambo mazuri ya enzi hizo ambayo tukienda nao sasa hivi yanaweza akawa msaada mkubwa sana. Ni kweli tunaenda na utandawazi, lakini pia tukirejea kule nyuma tukiangalia kwamba wazee wetu waliishije na waliwezaje, kwa nini mambo haya hayakuwepo, naamini kwamba inaweza ikatusaidia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunafaa kwenda nayo kwa mustakabali mzima wa taifa letu. Kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaacha ili kwenda na utandawazi. Kwa hiyo niendelee kuomba sana kwamba masuala haya mimi nimekuwa nikiita kwamba ni vita. Tuko vitani, tuendelee kuzungumza, mapigano yetu ni mdomo. Kadiri ambavyo tunazungumza, kadiri ambavyo tunaelimisha, ndivyo ambavyo tunaweza tukajikuta kwamba vita hii ya ukatili tunaishi. Nimezungumza kwenye ziara zote ambazo nimepita, nimekuwa nikisema kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana, na tunasema tumpe maua yake, maua yake. Hatuna kitu cha kumlipa. Kumlipa kwetu ni kwa kadiri ambavyo tutamuonyesha kwamba mama umefanya 1 2 3, tunatambua mchango wako. Kwa kupitia hili maua yake yaweze kuwa mazuri na yaweze kujaa wakati utakapofika. Lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimeomba sana kwamba wanawake wahamasishwe, lakini pia wanawake wenyewe tujihamasishe kugombea ili tuweze kufikia ule usawa ambao tunasema usawa wa kijinsia ama ile 50 kwa 50. Hii 50 kwa 50 tusipoipambania, tusipoiwekea nguvu kwa maana ya kivitendo, tukizungumza tu bila matendo hatutaweza kuifikia. Sasa tujitokeze wakati utakapofika, kuanzia hizi serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi mkuu ujao.
Kwa jina naitwa Lawama Mohamed Mikidadi, mwenyekiti wa UWT wilaya Temeke. Sisi leo tumepata ugeni wa Mheshimiwa mbunge Ikupa akizungumza na wenye viti na makatibu wetu wa UWT kata zote 23 za wilaya Temeke.
Nia na mazumuni ni kuja kutupa nguvu ya namna nzuri tunayoendelea nayo ya kufanya kazi na shughuli za jumuiya ya kina mama katika wilaya yetu kwenye ngazi za kata. Ameweza kutukumbusha wajibu hasa ulio mbele yetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanawake tujitoe kuhakikisha mitaa yote tunashinda na tuwahamasishe wanawake wenzetu wenye uwezo wagombee ili walau tuweze kutimiza lengo la 50 kwa 50. Lakini pia amechukua jukumu la kuunga mkono juhudi za kata katika kufanya vikao vyao bila kupata changamoto, hasa kwenye vikalio kwa maana ya viti. Kwa hiyo leo tumekabidhiwa viti 230 kwa maana kwa kata zetu 23 kila kata itakuwa imepata viti 10. Kiukweli vinatosha kamati yetu ya utekelezaji kuweza kuvitumia huko katika kipindi hiki chote cha mchakato wa uchaguzi wameweza kupata. Swala la ukatili wa kijinsia ni kweli linaendelea, na sisi wilaya Temeke tunaweza kusema ni wahanga wa hili jambo. Sisi kama jumuiya ya wanawake wilaya Temeke, ukizingatia dhumuni mojawapo la kuundwa kwa jumuiya ya wanawake ni kuhakikisha tunaondoa kila aina ya ukandamizaji, unyanyasaji wa kijinsia na ukatili unaoendelea kwa watoto na wanawake. Na kwetu ni kweli yameweza kujitokeza. Hata siku mbili hizi mnaweza kuona ukatili uliotokea kwenye kata ya Makangalawe na ukatili wa watoto, mauaji yanayoendelea katika kata ya Mbagala Kuu. Sisi kama wanawake kwanza tumechukizwa na kitendo ambacho si cha kiutu, si cha kiubinadamu, kinatuondolea nguvu, kinatuondolea hari. Tumeungana pamoja kuhakikisha tunaendeleza elimu na tunaziwezesha kamati zetu zinazopinga ukatili wa kijinsia za ngazi ya wilaya na kwenye makata, ili kutoa elimu kwa wazazi mashuleni, kwa wazazi kwenye mikusanyiko mbalimbali, lakini pia kupitia mabalozi wetu wa mashina pale tunapowagusa raia wetu kwenye makazi halisi, kuweza kuwaambia turudi katika misingi ya maadili yale ambayo yaliasisiwa na wazee wetu huko nyuma. Lakini vile vile kuwakumbusha kuweza kuwaingiza watoto wetu katika imani zetu za dini zote mbili, ili waweze kumjua Mungu, waweze kuwa na hofu kumtendea mwingine mambo ambayo yatamuondolea utu, lakini yatamuondolea hali ya kujiona kwamba yeye yuko salama. Kwa hiyo vitendo vipo na tunaendelea kupambana navyo kupitia kamati zetu na sisi wenyewe kama vile kanuni yetu ya UWT inavyoongelea, lakini na katiba yetu ya nchi na hata misingi ya dini.